Tumo kwenye wiki sasa hivi ya vuguvugu letu la msaada wa sheria. Ni jambo la kawaida kila mwaka huwa tunakutana kuadhimisha siku hii muhimu sana, msaada wa kisheria. Neno msaada wa sheria linatafsirika definition yake kwamba ni huduma maalum ambayo husaidiwa watu maalum kutokana na shida na dhiki walizokuwa nazo huko katika maeneo yao mbalimbali. Kwa hiyo tunaadhimisha wiki hii ya msaada wa sheria, lakini sisi hatuko peke yetu. Tumepata msaada mkubwa sana wa shirika hili ya taasisi ya LSF ambao nadhani sote tunaielewa, iko nyuma yetu hapa, mabango yao yashaweka tayari. Hawa tutakuwa nao tukijaliwa katika shughuli zetu mbalimbali. Wametusaidia mwaka jana, mwaka juzi na miaka mingi wametusaidia na wanaendelea kutusaidia. Nini lengo hasa la kusherehekea au kuadhimisha masuala haya msaada wa sheria? Lengo hasa kwa kweli, wananchi wetu katika maeneo mbalimbali, hasa vijijini, katika vijiji, shehia, wilaya, mikoa, wanakosa nafasi na fursa nyingi sana za kutetea haki zao, lakini kutokana na matatizo ya kibinadamu, ya kimaisha, hali zao za kimaisha, wanakosa kupata watu wa kuwasukuma mbele. Kwa hivyo taasisi yetu hii ya idara yetu ya Katiba na Msaada wa Sheria imeanzisha utaratibu huu katika wilaya zetu na mashehia zetu zote, na kwa kweli wanafanya kazi nzuri maafisa wetu wale wa msaada wa sheria. Kwa kweli wanafanya kazi kwa kujitolea, kwa uzalendo wa hali ya juu. Na hapa leo nataka nitoe wito maalum hasa kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, watengeneze mazingira mazuri kwa watu wetu wanaotoa msaada wa sheria. Wanachokifanya kule ni kusaidia jamii, na madamu wanasaidia jamii, ina maana iko kwenye wilaya yako, kwenye shehia yako. Kwa wakuu wetu wa wilaya watenge maeneo maalum, sehemu maalum, waweze kuziaccommodate au kuziweka ofisi hizi, angalau hawa watu wa msaada wa sheria wakitaka kufanya kazi zao kwa utulivu, basi wajue wanakwenda katika mahali fulani, wanapata maeneo yale kufanya kazi. Aidha, ni vyema na ofisi zetu za mkoa nazo vile vile zikawawezesha maafisa wetu hawa msaada wa sheria. Tunatarajia tukijaliwa shughuli yetu hii kama ilivyoanza itaendelea vizuri, na Mungu akitujalia tarehe 22 kwenye ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil tunamtarajia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakuwepo pale kama ni mgeni wetu rasmi. Kwa hivyo shime wananchi wote, sote tuhamasishane. Lengo ni kuwasaidia wanyonge. Kuna watu wana matatizo ya ardhi, kuna watu matatizo hata ya maisha yao, ya pensheni zao na maisha yao mengine ya kila siku, wanapata dhiki, wananyanyaswa huko, udhalilishaji tunaujua upo. Kuna watu wanatolewa rushwa pengine kwa mambo yalikuwa hayana maana, na rushwa popote pale inapokuwa inadaiwa inakuwa haina maana tu, kwa sababu ni dhulma. Kwa hivyo watu ambao wanatumia fursa hizo lazima tupambane nao. Kwa hivyo watu wetu wa msaada wa sheria wapo, wasiogope, tuende tuwaone, na hakika kwamba wameenea katika wilaya zote, shehia zote tunao. Sina hakika idadi kamili sasa hivi kama tushafika ngapi, angalau wafika 100, 200, 200 na tumekaribia 250. Kwa hivyo ni maendeleo makubwa, na inshallah tukijaliwa tutaongeza kupata maafisa wetu hawa wa msaada wa sheria, na Mungu akitujalia na sisi tutawaangalia kwa jicho la rehema pale ambapo hali itaruhusu. Tutakaa na wenzetu tuwasaidie chochote, angalau sabuni wapate, kwa sababu wanafanya kazi ya ziada. Nadhani ndugu waandishi wa habari, content ni hiyo, na kauli mbiu mwaka huu bora nisome muisikie vizuri, sije mkaniuliza. Kauli mbiu ya maadhimisho ya msaada wa sheria mwaka huu 23 ni mazingira wezeshi kwa watoa msaada wa kisheria ni daraja la upatikanaji wa haki. Mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi maana yake wapatiwe mahali pa kufanya kazi vizuri na wapate msaada mzuri kwa viongozi wa maeneo yale. Kwa hivyo hii ndio kauli mbiu yetu mwaka huu. Sote tuipigie kelele, tupige mbiu sote kwa pamoja, hii kauli hii iweze kufanya kazi vizuri. Tuwawezeshe vijana wetu, ndugu zetu hawa wanafanya kazi nzuri. Nadhani ndugu waandishi habari, baada ya hayo machache sitaki kuongeza chochote. Nipongeze sana idara yetu ya Katiba na Sheria, msaada wa sheria, inafanya kazi nzuri pamoja na wasaidizi wake wote. Lakini pongezi maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna alivyoipa nguvu idara hii na ofisi yetu hii ya Rais Katiba Sheria. Kwa kweli anatunga mkono kwenye juhudi zetu mbalimbali, na yeye ni mstari wa mbele katika kutetea haki za wananchi, na ndio maana yake idara hii tumeipa nguvu kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe anaipa nguvu. Viongozi wote, makamu wa kwanza, makamu wa pili na mawaziri sote tuko chini yake Mheshimiwa Rais sisi kufuata maelekezo yake, na ndio maana yake tunatekeleza majukumu haya tunafanya. Na msione jambo dogo hili, mwenyewe kakubali kwa mgeni rasmi katika shughuli hii, ana majukumu mengi, na ikakubali kwa sababu ya kuona umuhimu wa jambo hili.
kwa sababu linagusa maslahi ya wananchi, na kwake kwanza wananchi ni nambari moja. Asanteni sana kwa kusikia.